Hali gani mtazamaji wa CMB Bright TV? Karibu kwenye The True Narration. Jina langu naitwa Robert C. Na huu ni mwendelezo wa maisha ya Yamungu katika sehemu ya 4. Sehemu ya tatu tulishia pale ambapo Yamungu aliweza kuona mambo mbalimbali ya kutisha, uchawi uchawi. Hali hiyo ilimpelekea Yamungu kuweza kukata tamaa na kuendelea na maisha ya shule na akaamua kurudi nyumbani. Yamungu, baada ya kutoka pale sasa shuleni ukaamua kurudi sasa nyumbani kwa wazazi, hali ilikuwaje kule?
Hali kiukweli kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu nimetoka kwenye maisha mengine ambayo tayari ilikuwa niko happy, niko muda wote nafanya hiki nafanya hiki kwenye zile movement. Kwa kurudi kwenye maisha mengine ya kijijini ikanifanya tena nikawa sina ile mood ya kufanya chochote. Nilichukua muda kidogo kwa sababu hata shambani nilikuwa ukiniambia kwamba kwenda na najikuta nipo kwenye stress. Yes, kwa nikaa nahangaika, nimehangaika sana hapo kwenye kama miaka miwili hivi nikiwa kwenye zile movement za kwenda huku na huku bado cha kueleweka hakieleweki. Yes, lakini kwa bahati nzuri nikaa najikuta najichanganya, kikitokea fursa hii najichanganya, tukaingia kwenye maswala tukawa tuna dance sana pale pale kijijini, tukaandaa vile yani vikundi vikundi vikawa ni vingi, unaona. Kwa ile ndo ikanisogeza nikazidi kujikuta kumbe nina vitu vingi vya kufanya, kwa nini nisiendelee kufanya hivi? Kwa hiyo zikawa zinatokea fursa mpaka za kuigiza, wakajaga watu fulani walitoka mjini wamekuja kutafuta watu wa kuigiza pale kijijini. Kwa hiyo nikaenda pia nikashiriki, japokuwa ile pia ilinipa utata sana kutokana na mazingira pia ya nyumbani. Mwisho wa siku ile swala baba akawa amelisikia nyumbani, akawa anafuatilia mpaka sehemu tunapofanyia mazoezi. Kwa akaendelea kufuatilia, lakini mwisho wa siku tupo kwenye zile lieso nafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kushuti. Mwisho wa siku nageuza shingo, nageuza kichwa dirishani tu hivi, nakutanisha macho yes na babangu. Kwa mwisho wa siku kile kitu kikanitoa kwenye mudi kabisa. Na nilivyorudi nyumbani kweli nilichezea fimbo sana siku ile. Kwa mwisho wa siku nikaendelea kuforce kuforce, kwa nikarudi kwenye vikundi vya sarakasi hizi. Nimeruka sana sarakasi kwenye vikundi. Hata mzee wangu nakumbuka kuna siku aliingia kabisa amelipia shilingi 5,000. Yes, lakini alikuwa anijui kwa sababu tulikuwa tunavaa zile maski, tunavaa kila kitu. Tulikuwa tuna roli sana kipindi kile, mtu unapaa maili ndefu, unapita kwenye lingi unashuka chini. Ilikuwa ni michezo yangu nilikuwa napenda sana na enjoy. Hata ukinikuta kwenye fence mimi naruka tap mara mbili na ingia ndani.
Na baada ya kurudi sasa kutoka shuleni, mama naye alikuwa ana mwamsho gani sasa juu ya kipaji chako, na alikuwa anasemaje mama?
Da, kiukweli katika watu ambao na appreciate mpaka leo ni mamangu. Mama hajawahi kunipiga fimbo, hajawahi kunifanya chochote. Yaani tokea yani mimi nazaliwa sijawahi kuona hata mkono wa mama ukigusa kwenye mwili wangu bado. Yes, mama amekuwa ni mtu ambaye hata akisikia nimepigwa mama alikuwa anakaa analia muda wote. Kwa hiyo mama hajawahi kufanya chochote, hajawahi kupinga chochote ambacho anaona kinatokea mbele yangu. Iwe fursa, iwe kitu kibaya. Mama alikuwa ni mtu wa kusema sawa nenda. Na hata zile maswala ya kuwa natoka naenda disco usiku, mtu ambaye nilikuwa namuomba ruksa ni mama.
Ni mama.
Mama alikuwa yuko razi amfiche baba anavyojua, lakini mimi anipe ruksa ya kufanya kile kitu ambacho najifeel niko happy. Yes.
Na ulipokuwa katika mazoezi ya sarakasi, ni mwanasarakasi upi sasa labda alikuvutia mpaka ukaamua kuwa mwanasarakasi sasa?
Alitokeaga ngongoti mmoja kule kwetu, akawa anafanya vile vitu kwa anazidi kuniinspire na mimi kile kitu nakifanya. Kwa mwisho wa siku nikakutana naye face to face. Alikuwa ni maarufu sana. Sijajua alikuwa ametokea Zambia. Kwa hiyo nikajikuta nimekutana naye face to face, nikamuelekeza, akaona uwezo wangu ni mkubwa, akazidi kunipa elimu. Kipindi kile akaniongezea bidii zaidi, nikajikuta mimi hata ukiniambia nidunde hapa naweza kupaa juu nikazunguka hata mara mbili narudi napita katikati ya ringi. Ilikuwa ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea, lakini ile hali ilienda. Mwisho wa siku nakumbuka siku nilikuwa nimepaa juu, wakati na lori nikapata kizunguzungu nikiwa bado niko angani. Kwa wakati nashuka sikujua nashukia vipi, ndio nilipofikiaga shingo hii hapa. Kwa ili affect sana mpaka sasa hivi ile hali bado ipo.
Ukaumia. Ipo.
Kwa ndo nilipoachia pale masuala ya sarakasi.
Na baada ya kuumia ulipata matibabu sehemu gani?
Ya matibabu nilipata kwenye zahanati za kule kule na nikawa niko sawa, ila nikaendelea na harakati za hapa na pale za kazi za nyumbani. Kwa mwisho wa siku katika mapambano Nikafanikiwa kuigiza kiubishibishi hivyo kisirisiri hivyo hivyo, na mwisho wa siku zile movie wakaja kuzionyesha pale pale kijijini.
Mm. Mm.
Ikawa ni movie ambayo imependwa sana mwambao mzima. Kwa hiyo nikajikuta kidogo ikawapunguzia ile hofu nyumbani kwamba wakajifeel kwamba mtoto wetu anaonekana, watu wanakuja hapa wanaona happy hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikanipunguza ile hali nyumbani, kasi ya ukorofi ikawa imepungua.
Mm. Mm. Na baba naye alikupokeaje kwenye tasnia ya uigizaji?
Kwa baba alikuwaga ni mtu ambaye akikasirika hakwambii, ila anaweza akakuita mwisho wa siku akakupa adhabu zake anazojua kimya kimya.
Mm. Mm.
Basi alikuwaga yuko hivyo.
Mm. Na movie yako ya uliocheza, mlikuwa kwenye audition, mlikuwa mko watu wangapi na walipita wangapi?
Yes. Kwenye movie tuliocheza walikuwa, yani wenyewe walikuwa wanaangalia kwamba ni nani anaweza, kwa walikuwa hatukujuaga kwamba ni watu gani walitolewa, lakini sisi tuliitwa tu pale tukacheza, tukaonyesha mazoezi yetu, tukaonyesha kwamba tunaweza.
Mm. Mm.
Kwa tukaingia location, tukashoot. Kipindi hiko ilikuwa vile vikamera vya digital.
Mm.
Kwa tukashoot, tukapata bahati ile movie ikauzwa, kila mmoja akachukua chake, basi ikawa hivyo.
Mm. Na jina la movie ilikuwa inaitwaje?
Movie ilikuwa inaitwa Kenyerazi Gume, na mwisho wa siku hatukuweza tena kuendelea hapo.
Mm.
Lakini baada ya hapo niliendelea na maswala ya kujiingiza kwenye vikundi vikundi, ndipo ambapo nikaja kutambua kipaji changu kupitia madisco, napewa nafasi za kuimba, nafanya hivi.
Mm. Mm.
Ile pale watu wakanipa hope kwamba nafanyaje, mbona una uwezo wa kuimba pia, unaona. Kwa watu wakana hawanielewi, mbona mtu ana vipaji vingi, kwamba yupo wapi, amesimamia wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza kabisa mtu aliyekuja kuniaminisha kwamba nina uwezo mpaka sasa hivi na respect, aliniambia kwamba kuna siku mimi nitakuja nitakuona kwenye TV.
Mm.
Nikamwambia bro, hapana hicho kitu.
Mm.
Akaniambia mimi nakuhakikishia kwamba mimi nimeota hivyo kwamba kuna siku nitakuona kwenye TV.
Mm.
Nikaa siamini. Nakumbuka kipindi hicho ndo aliyenipa shilingi 5,000.
Mm.
5,000 kipindi kile ilikuwa ni hela kubwa sana, unapanda boti unaenda mjini na unarudi.
Ni hela kubwa. Mm. Na unarudi.
Nikajifikiri imekuwaje, akaniambia mimi nakupa nauli, nenda mjini katafute studio ya kurekodi.
Mm.
Mjini si unapajua hivi? Nikamwambia ndio.
Mm.
Akaniambia wewe nenda mjini karekodi.
Mm.
Mimi ikitokea kuna emergency nitafute kwa njia yoyote, mimi nitakutumia nauli.
Mm.
Nikawaza kile kitu, sawa, tukapanga naye safari. Niliyeweza kumuaga akakubali ni mama, baba hakutaka ku appreciate kile kitu.
Mm. Kila kitu.
Kwa mimi nikafunga safari kuelekea mjini kwa ajili ya kwenda kufanyaje?
Mm.
Kurekodi kwa mara ya kwanza.
Mm.
Sijui naandikaje nyimbo, sijui nafanyaje, ila yeye kanipa hope kwamba ukifika utaweza kurekodi.
Mm. Mm. Na ulikuwa unaweza kuimba pasipo na kuandika.
Nilikuwaga na tabia tu ya kuimbaimba zile melody na nini, kwa hiyo nikiimba au nikifuatisha wimbo najikuta kwamba napita vile vile kama mtu alivyoimba.
Mm. Mm.
Ndio nilikuwaga niko hivyo.
Na kijana ambaye alikupa ile pesa kama nauli, je, kwenye ile hela sasa ya kwenda sasa kufanya mziki, kurekodi, alikupa kiasi gani cha fedha?
Kwenye ile hela kiukweli hakuweza kunipa kiasi chochote. Ila mimi nilikuwaga tunamwambia kwamba nilikuwa tunamtania kwamba mimi nikipata tu fursa kurudi mjini naenda kurekodi.
Mm. Mm.
Nilikuwa tu tunataniana.
Mm.
Kwa hiyo siku akanisurprise tuna kwamba bwana shika 5,000 hii hapa.
Mm. Mm.
Ni nauli ya kwenda mjini na kufanyaje?
Mm. Na kurudi.
Na kurudi. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikaenda mjini kwa sababu nilikuwa tayari nishakuwa na washikaji na marafiki na watu kule, kutokana na jinsi nilivyokuwa nimeenda kwenye masomo, nikasema ngoja niende.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya nilipofika kule, kitu ambacho nilikuwa nimeplani kukifanya kwamba nimeenda kurekodi hakikuwa vile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta muda ule ikabidi nikatafuta mawasiliano ya kumpigia yule aliniruhusu mimi niende kule.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana imekuwa hivi, nikamuelezea changamoto. Kwa muda huo ndo akafanya mpango akanitumia shilingi 20,000 bro, hela kipindi kile ilikuwa ni hela kubwa sana kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Akanitumia shilingi 20,000, ikabidi mimi nikaenda mpaka studio.
Mm.
Kufika studio nikatoa ile pesa, lakini sikufanikiwa kurekodi, nikazungushwa zungushwa.
Mm.
Mwisho wa siku maisha yakazidi kuwa magumu tena mjini.
Mm. Mtazamaji wa CMB Bright TV, huu ulikuwa ni mwendelezo sehemu ya 4 juu ya maisha ya kijana Yamungu, kijana wa Tanzania aliyepitia misukosuko pamoja na changamoto mbalimbali katika harakati za kujikomboa kimaisha. Je, Yamungu aliweza kupitia changamoto gani sasa alipofika pale studio? Kwa sababu Yamungu anaeleza kwamba aliweza kupigwa danadana, alizungushwa na wakati aliweza kulipa kiasi fulani cha pesa ili aweze kufanya recording. Usikose katika sehemu ya 5 mwendelezo wa simulizi hii. Jina langu naitwa Robert C na hii ni CMB Bright TV.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 2557180239191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.